Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anasema ni lazima kura ya maamuzi ifanywe mwaka huu, huku akitupilia mbali dhana kuwa kura hiyo inaweza kufanywa pamoja na uchaguzi mkuu. Kulingana na Raila, mikakati ipo kuhakikisha kura hiyo itaandaliwa mwaka huu, huku akisema katika kipindi kisicho kirefu yeye na Rais Uhuru Kenyatta watapokea ripoti ya BBI kutoka kwa kamati teule ya Seneta Haji. Basi mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi anatukunjulia jamvi letu la NTVJioni.
Huenda mchakato wa kura ya maamuzi ukaanza upya hivi karibuni na kuliregesha taifa katika mjadala wa siasa, kwa mujibu wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
Very long time.
Odinga ambaye amekuwa mwandani wa karibu wa Rais Uhuru Kenyatta tangu salamu zao za mwaka 2018, anasema mchakato huu utaanzishwa na kutolewa kwa ripoti ya BBI ambayo amesema iko tayari na itapokelewa naye na Rais Uhuru Kenyatta hivi karibuni. Aidha, Raila amesema mchakato wa BBI haujafifia na utarejea hivi karibuni, kwani zilisalia kaunti mbili ambazo hawakuzuru kabla ya mchamko wa COVID-19 kugubika taifa.
They say that, oh, the reggae stopped. And I said the reggae did not stop. The reggae went on half time. The players have been getting some kind of massage and instructions from the coaches. And we have been doing overhaul. So shortly the reggae is going to be back, and nobody can stop reggae.
Dr. Florence Omosa.
Kulingana na Raila ambaye alihudhuria hafla ya kuapishwa kwa bodi mpya watakaosimamia uchaguzi wa ODM, haoni lolote litakalozuia kuandaliwa kwa kura ya maamuzi mwaka huu, kwani mikakati yote imewekwa.
If there's a need for a country to do a referendum, the country does it. It is done all the times in European countries, in civilized democracies. Why do Kenyans not want it? Why are you being told, do it together with the general elections? How are you going to do it with the general elections? Already you have got 6 ballots. You want to add another 7 to the illiterate voter. That will not work. We will do it before the next general elections.
Raila pia anasema kando na madai kuwa referenda huenda ikatumia fedha chungu nzima, taifa lingeweza kustahimili mzigo huo, kwani kwa mujibu wake si pesa nyingi.
A referendum does not need to cost more than 2 billion Kenya shillings. So you should not be told, oh, we have no money. There's no money to do it. No, there's money to do it. And we can teach Mr. Chebukati, if he's going to be able to do it, how to do it. We are going to show them how to do it.
Na kuhusu deep state na system,
If you are talking about the deep state, who is there? Is the president and his deputy. So I go and ask Mr. Deputy President, which deep state are you talking about? We are not ourselves, we are not in government as ODM.
Kennedy Mureithi, NTV.